What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen, na leo nimewaletea namna ya kupika pilau tamu sana. Kama unavyoona hapo, niko na vitunguu vyangu, maji, nikaja nikaweka mafuta kiasi, make sure mafuta yako yawe mengi mengi tu kiasi, alafu vitunguu vyako viwe vingi. Unajua siri ya pilau kuwa tamu, hakikisha vitunguu vyako vinakuwa vingi. Utavikaanga mpaka vitakapokuwa golden brown kiasi kama hivyo. Hakikisha usiviunguze vitunguu vyako. Ukiviunguza pilau lako litakuwa chungu na halitopendeza. Ukisha vikaanga vizuri vitunguu vyako, utaweka nyama. Mimi nimetumia steak, nimetumia nyama nusu, na nyama hii sijaichemsha, nimetia hivyo mbichi. Utaiweka katika mafuta ambayo umekaangia vitunguu hivyo, afu utakoroga vizuri na kuiacha ijipike. Kama unavyoona hapo, nitaweka chumvi kiasi cha kijiko kimoja cha chakula, alafu nitachanganya vizuri. Ukiweka chumvi inasaidia kutoa supu kwenye nyama yako vizuri, ambayo ndio technique ambayo nimeiona mpya kutoka kwenye pilau langu hili. Kama unavyoona hapo, supu umeona imetoka kiasi, utaiacha ijipike mpaka itakapokauka vizuri. Nyama yako itakuwa inaiva zaidi na zaidi. Baada ya kuikaanga vizuri hivyo, nitakuja kuwekea sasa spices ama pilau masala. Hii pilau masala nimeitengeneza mwenyewe nyumbani. Nimetumia mdalasini, nimetumia binzari nyembamba, nimetumia hiliki, nikatumia pia na pilipili manga. Nikavikanga tu kiasi kwenye moto, alafu nikavitwanga. Pilau masala yangu iko tayari. Kama unavyoona hapo, nikaweka na manjano kijiko kimoja cha chai, kitungu thwaum kijiko kimoja cha chai, nyanya moja, alafu nikaekea pia na njegere kiasi tu kidogo, alafu nitachanganya vizuri na kuiacha nyama yangu, I mean nyanya iweze kuiva. Baada ya kulainika nyanya yako, utaweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Siri ya kuweka nyanya kwenye pilau nimeigundua leo. But ukiweka nyanya kwenye pilau yako hakika utapenda pilau yako. Watu wengi wanasema haifai kuweka pilau nyanya kwa sababu utaifanya pilau yako ichache, lakini ukiweka nyanya kwenye pilau yako inafanya pilau yako isiwe kavu, inakuwa nzuri, yani pilau unaipenda na unaila, hamu haiishi kuila pilau. Baada hapo nikaja nikaweka na viazi. Baada ya kuweka viazi nikaja nikaweka pia na maji. Nimetumia maji tu ya baridi, unaweza kutumia ya moto, ama kama huna ya moto, kama utakuwa na supu ulichemsha nyama yako, unaweza ukawekea tu, hamna shida, inaleta taste nzuri. Baada ya kuchanganya vizuri, utakoroga tu kiasi hivyo, alafu utaacha ichemke. Kabla ya kuchemka, nitaongezea chumvi kwa sababu nilionja chumvi haikutosha. Kwa hiyo utaongezea tu chumvi yako kiasi, alafu utakoroga vizuri na kuacha ichemke. Baada ya kuchemka, nitaweka mchele ambao nimeuosha. Nimetumia robo tatu ya mchele kwenye nyama nusu kilo. Umeona mchele wako hakikisha umeuosha. Unaweza kutumia mchele wowote, unaweza kutumia basmati ama wa kawaida. Mimi nimetumia wa kawaida. Utakoroga tu vizuri hivyo. Hakikisha pilau lako usilinyime maji ili mchele wako uweze kuiva vizuri. Kama unavyoona hapo, nitaongezea na karoti kwa juu, alafu nitakoroga tu kiasi hivyo na kufunika kuacha ikaukie tu kiasi. Baada ya kukaukia kidogo tu nitafunua, afu nitaweka giligilani, majani ya giligilani kiasi, afu nitafunika na kuacha ikauke. Kama unavyoona hapo, utakoroga, yani ukishakauka tu kiasi hivyo, utakoroga tu kiasi. Hakikisha usivunje mchele wako. Yaani ukijaribu pishi hili hakika utalipenda, maana pilau hili ni tamu ajabu. Utachanganya tu kiasi hivyo, alafu utafunika na kuacha iweze kukauka vizuri. Baada ya kukauka, pilau letu kama unavyoliona liko tamu hatari. Umeona?
Limechambuka vizuri, lina rangi nzuri na linavutia haswa. Pia nyama zetu zimeiva vizuri kabisa. Kama unavyoona hapo, niko na kachumbari yangu pembeni. Please usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembezoni mwa neno subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Asanteni sana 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 kwa kuangalia chaneli hii. Nawapenda sana. Soon tunafika subscribers 3000. Nawashukuruni sana sana sana, nawapenda na nawatakia siku njema. Bye bye.